Nyakati hizi tulizo nazo zinaitwa katika Biblia nyakati za mwisho, na sio tu zinatajwa kwamba ni nyakati za mwisho, lakini zinatajwa kwamba nyakati hizi za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Andiko nasema wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nyakati zile za kanisa la kwanza, nyakati zile za mitume wa Yesu Kristo. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 inazungumzia juu ya kanisa la mwisho ambalo ni kanisa la saba katika makanisa saba yanayotajwa tangu katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza. Ili sasa ndiyo kanisa la mwisho, kanisa la Laodikia. Na sifa kuu ya kanisa la mwisho au kanisa la Laodikia ni kwamba ni kanisa linalojiona kuwa ni tajiri, limejitajirisha, lakini alijui kuwa ni maskini, ni kipofu, tena ni lenye mashaka na liko uchi mbele za Mungu. Tuangalie juu ya maneno ya Yesu juu ya kanisa la mwisho au kanisa la Laodikia ambalo katika unabii linazungumzia majira haya tuliyonayo. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 sasa mstari ule wa 17. Ufunuo 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Kimsingi maneno haya yanazungumzia juu ya kanisa ambalo litakuwa linawaza tu juu ya mambo ya duniani. Utakuwa na upepo utakaovuma nyakati za mwisho ambao utafanya mahubiri yote yawe ni mahubiri yanayohusiana na vitu tu vya duniani. Watu wapate pesa, watu wapate majumba, watu wapate magari, na watu watahubiriwa zaidi juu ya mambo ya duniani, juu ya mambo yanayoonekana, na itakuwa nadra kusikia juu ya mambo yale yasiyoonekana, juu ya uzima wa milele. Na kwa hiyo watu watakwenda kila kona, kila mahali, wakitaka maombezi, wafanyiwe maombezi wapate magari, wafanyiwe maombezi wapate pesa nyingi, wafanyiwe maombezi wapate mtaji wa biashara, wafanyiwe maombezi wapate miujiza ya vitu vya duniani. Sasa Yesu Kristo alituonya mapema, akasema katika Marko sura ile ya 8, Marko sura ile ya 8, Marko sura ile ya 8 mstari ule wa 36. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote Akipata hasara ya nafsi yake? Kaka zangu, dada zangu, hapa ndipo mahali muhimu sana. Yesu akasema, itamfaidia mtu nini kama magari yote ya duniani yangekuwa yake, alafu majumba yote ya duniani yakawa ya mtu huyu mmoja, fedha zote za duniani zikawa zake, ndege na meli zote za duniani zikawa zake, madini yote yaliyoko ardhini yakawa ni mali yake mtu huyu, alafu akapata hasara ya nafsi yake. Katika Yohana 3:16 tumezungumzia ili kila mtu amwaminie asipotee. Hapa Yesu anazungumzia juu ya hasara ya nafsi ya mtu. Hasara hapa inahusiana na lile neno asipotee.